Makonda apiga marufuku kuzuia maiti hospitalini. Ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amezipiga marufuku hospitali za mkoa huo kuwazuia ndugu na jamaa kuchukua maiti za ndugu zao kwa kushindwa kulipa gharama za matibabu. Hii habari ipo ukurasa wake wa 3. Wakati akipiga hiyo marufuku pale Arusha, tunamsikiliza kwa sauti yake.
Hebu kwanza, kwani bado yanaendelea haya mambo kwenye baadhi ya maeneo? Mbona Ummy alikataza pia?
Alikataza waziri muda mrefu sana.
Mwongozo wa Wizara ya Afya uko wazi kabisa kwamba haya mambo ya kuzuia maiti hayatakiwi kuendelea.
Anyway.
Yapo kuna muda kauli za viongozi wa ngazi ya juu na watendaji wenyewe katika eneo husika, kwa maana labda kituo cha afya, hospitali fulani, huwa
Hospitali ndio.
Zinakinzana, eh?
vinakinzana, kwa sababu wale watendaji wa eneo husika wanafahamu hali halisi ilivyo. Na mara nyingi pia kauli za viongozi, anaweza kuwa pia ni waziri anaweza kutoa maelezo ya kisiasa ambayo anajua kabisa kwenye utekelezaji hili
Kabisa,
Haiwezekani.
ni gumu.
Au pia uoga wanaongea pia, wanaweza akazungumza hadharani, lakini kuna vikao vya ndani.
Yes, kwa sababu uhalisia ni anaujua,
Na wataalamu wa kada tofauti tofauti.
na ndio maana licha ya Ummy Mwalimu akiwa hadharani, tena kumbuka kwenye mkutano wa Paul Makonda akiwa mwenezi mkoa fulani, alitolea maelezo hilo, na sio mara ya kwanza, ni zaidi ya mara mbili amelizungumzia hili.
Kabisa.
Kwa nini bado lipo? Maanake unagundua kuna shida sehemu ipo.
Kweli bwana.
Nachotaka kuzungumza kwamba inawezekana mawaziri pia wanapiga kisiasa, sababu wataalamu wengi ukiwaambia wanasiasa wakiagiza hivi, ukienda kwenye uhalisia kwa maana kufanya kazi na wataalamu, utasikia sisi hatufanyie kazi maneno majukwani.
Hivi kwa mfano, mgonjwa kaenda kutibiwa katika hospitali zahanati, si ndio?
Yes.
Ametibiwa pale, lakini kwa bahati mbaya mtu huyu amefariki dunia. Sasa pale aliyefeli nani? Si serikali kupitia wale madaktari wake wameshindwa kuokoa uhai wa huyu.
Hapana.
Wanaanzaje huyu anaanzaje kulipa gharama wakati wameshindwa? Yaani kwa mfano unasafiri unaenda Dar es Salaam.
Kuna vifo vingine bwana, sio uzembe wa madaktari, ni mipango ya Mungu tu bwana.
Sawa.
Kwamba mtu alitakiwa tu
Lakini kwa nini mtu anaenda
Ndio.
ukate moto.
hospitali? Mtu anaenda hospitali ili akapate kupona.
Ndio.
Sasa hajapona, nani ameshindwa? Tuache mambo ya imani kwamba ni mapenzi ya Mungu nini na nini.
Ndo hapana,
Umeshindwa wewe daktari, unatakeje tena kulipwa wakati umefeli?
inawezekana daktari.
Kwa hiyo wewe ukifeli unalipwa, ukifaulu unalipwa.
Wewe bwana.
Hapana, utaratibu ubadilishwe. Serikali iangalie utaratibu mwingine. Mtu akienda kutibiwa ikatokea amefariki, hatakiwi kulipa chochote. Yaani ile maiti haitakiwi ilipiwe chochote kwa sababu mtu sasa amekufa, mmeshindwa kumtibu.
Basi sawa.
Hapana, hajashindwa.
Hiyo itaamsha hali ya madaktari na Wizara ya Afya kuweza kuhakikisha kwamba mtu akienda mgonjwa hospitalini atatibiwa kinaga ubaga ili asifariki, ili walipwe.
Kuna hao ambao wanatibiwa kinaga ubaga.
Sema ndugu yangu Brown.
Akifa
Hebu kwanza bwana. Kuna hao ambao wanatibiwa kinaga ubaga kama ambavyo unasema, lakini mwisho wa siku wanafariki. Au nao utasemaje sasa?
Hamjatibu kinaga ubaga.
Hebu acha mambo hayo, twende kwenye taarifa nyingine bwana.
Sema ndugu yangu Brown, unapenda
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.